Wazazi wetu. Mwanafunzi anapita mtihani, anaenda university, wanaenda college. Kisha huyu mwanafunzi akifanya medical courses anaambiwa atalipa 600,000 Kenya shillings, ati serikali inalipa 300,000 Kenya shillings na mzazi alipe 300,000 Kenya shillings. Wacheni niwaulize swali moja. Yule mama mboga ambaye anaamka asubuhi, ambaye anaenda pale Gikomba, ambaye anaenda pale soko nyumbani, huyo mwanamboga, mama mboga ambaye anapata shilingi 200 kwa siku, ambaye hajaona shilingi 10,000 mara moja, huyo mama atafundisha, atasomesha mtoto wake kivipi? Atapata 300,000 wapi? Ni kuua elimu ama sio kuua elimu? Yule mwana bodaboda ambaye amenunua bodaboda yake, amechukua loan 100,000, 150,000, amechukua loan. Kisha huyu mwana bodaboda anaambiwa ya kwamba yeye anafaa asomeshe mtoto alipe 100,000 katika university. Hajawahi ona 20,000 kwa moja hivi kuweka kwa mkono. Huyo mwana bodaboda atasomesha huyo mtoto? Alafu naambiwa serikali imeleta mabadiliko. Serikali ya upuzi si upuzi, ya ukora si ukora, ya uongo si uongo. Ndio maana tunasema ya kwamba wanafunzi wetu wote katika college, katika university, hawa wanafunzi inafaa waheshimiwe. Hawa wanafunzi wapewe help, na ukishapewa help, do not say thank you, ask for more, because that is your constitutional right to get education. Vijana ria, vijana ra, warembo ha, wamama mwe. Huyu kijana we ni mama unapiga mwe. Tukiangalia hapa nchini kuna high cost of living. Kuna high cost of living. Mkenya kijana ambaye ako hapa.